Now, there is this guy in King'ong'o prison, serving life in prison. But according to him, alisukumwa jela for a crime he did not commit, even thinking hakuwahi fikiria anaweza fanya, hakuwahi fikiria kuna siku anaweza fika place afanye kitu kama hiyo. So yeye anasema alisukumwa King'ong'o prison for life kwa kitu hakufanya. Is very innocent. Welcome to my YouTube channel. I go by the name MC Mr. P, the only person with the longest name. Au sio? Tulisema hizo A tunazi double double inakuwa mrefu, au sio? Welcome to this channel. Kama hujafinya alama ya subscription, kama hujafinya alama ya subscription, make sure umesubscribe to this channel ndio unapata stories zote za true crime stories kila tunapo upload, au sio? Now, let's dive into this guy by the name Wilson. Now, Wilson is our main character in this story. So Wilson in 2018, kijana barubaru akachomoka zake Laikipia, Nyahururu, huko ndio home sasa. Katika shughuli za kutafuta job akapata job in Nyeri kwa home, akakuwa shamba boy. So ikifika ni wakati wa kukatia ng'ombe, jamaa ako sawa. Ikifika ni kulisha kuku, jamaa ako sawa. Masaa ya kukamua, so anything to do with shamba boy, Wilson alikuwa anaipiga very perfectly. So Wilson akapiga hii shughuli kabisa kabisa, alikuwa anapiga, ikifika masaa anaenda anagotea mamake Laikipia, anarudi akipiga piga, anaomba ruhusa, anakimbia anagotea mamake. So ikafika time akiwa pale akaomba ruhusa akimbie asalimie mamake. Kufika akapata mamake ni mgonjwa sana na amezidiwa, alafu zile medication zenye ameandikiwa za kubuy kila time they're very expensive, 5000 each and every month, each and every month. Na Wilson akapiga hesabu mahali anafanya job analipwa ngapi? Tao sita peke yake, 6000. So kwa hii 6000 hata akisema ajinyime atoe hiyo 5K atabaki na tao moja peke yake. But Wilson akasema huyu ni maadhe, huyu ni mamangu, anything for mom. So kwa ile tao sita alikuwa anapigwa akajinyima, akasema ni aje, nitakuwa nasukumia maadhe tao tano, namsukumia tao tano, yeye anabaki na tao. So pale si analala, pale si anakula. So hii tao moja ni ya mashughuli tu hapa kidogo kidogo, kununua kasabuni, akitokea hivi anabaika kitu kachai, at least mfuko isibaki flat. So hivyo ndio akaanza kupiga. So akarudi zake Nyeri. Mshahara ya kwanza ikafika kama vile alikuwa amepanga 5K, akapiga ikaenda kwa madhe, akabaki na tao na akaendelea hivyo hivyo. Now Wilson, the good thing ndio asurvive na hii tao moja monthly, hakuwa anatumia madre, pombe, sigara, nothing. Hakuwa anatumia. Yeye kitu alikuwa anatumia tu ni majani chai peke yake. Hiyo tu ndio alikuwa anatumia. So siku moja akitoka shughuli zake tu akasema ni aje, acha nifike tao nipige malap kidogo kidogo, naweza patana hata na msupa, acha nipige hivi niingie, naweza patana na hata mrembo, nikaspot na mambo ingiane. So haya akachomoka. Alipofika tao akapiga laps, ikafika ni masaa ya kurudi. So wakati anarudi kwa ile chuo mahali alikuwa anapitia kuna kawaini, kuna kaklabu hapo kadogo. So yeye aingiange klabu, so hata hakuwa anapiga hesabu ya kuingia kwa hiyo klabu, but akipitia hapo kukatokea boy. Na huyu boy ni nani? This is another character. Huyu boy kwa ile boma sasa mahali anafanya kazi, huyu ni cousin ya hawa watu wenye wako huko. So ilikuwa ni time ya holiday, makuzo na vile wanaenda kutembea. So huyu kuzo ni mbigi, ni mkubwa, ni msee mbigi sana. So yeye alikuwa huko. Alafu kuna tukuzo twingine hasa tudogo watatu wa age of 13, 14 and 15 walikuwa wanakaa huko pia. So but huyu si ni mbigi, huyu sasa anachomokanga, anaenda anafanya mambo zake. So huyu kuzo akatokea, akaona Wilson, ah, Wilson ni aje mtu wetu? Eh, ni aje bukam kamgotea ni sasa akamwambia, eh, ni best yangu anaitwa hivi na hivi. Sasa ufanyaje, unaenda ya home eh? Ah, before ufike ya home, si utubaie ka kinywaji hapa manze tupige. Akamwambia, eh, mimi sikunywangi. Akamwambia, ah, si lazima ukunywe. Wewe si lazima ukunywe. Ni sisi unatubaia, wewe unaweza kaa hapa uchoose kuona tukikunywa ama uitishe kasoda kitu soft ama uende tu utubaie si tubaki tukikunywa. Akamwambia sasa ni ngumu ninunue kitu sikunywangi. Alafu naweza taka pia kuwabaia but mfuko sina kitu. Kitu naweza wabaia ndio msione mimi ni mchoyo, labda chai peke yake. Akamwambia si unaona tunakaa kunywa chai, tumekuja klabu kukunywa chai. Sasa ni utubaie pombe, upende usipende, na sasa si tafadhali, pombe lazima ununue. Hey, Wilson akaona sasa imeanza kuwa mbaya, akamwambia acheni mimi niende, sitaweza kununua pombe, mimi sina do.
Una do na kule tunakulipa, si unalipangwa monthly ama hakuna mshahara unapatanga yako, unakulanga tu peke yako, eh? Huko tunakulisha, si hata hiyo mshahara yako useme hata mimi kaa boys huko tukunywe ka kitu. Akamwambia zi, kama si chai acheni tu ikae, acheni mimi niende. Huyu boys akaambia Wilson, umekataa kutubaia chai, uta regret, you will regret. Ah, sorry, umekataa kutubaia pombe, you will regret, utakuja kujua, I swear, eh? I swear utajua. So Wilson akashangaa, nalazimishwa kununua pombe, doni zangu, alafu ni nini nitaona juu nimekataa kubai pombe? Ah, yeye akachomoka akaenda zake home. So alipofika home akaingia tu kwa shughuli zake zile za shamba, anapiga piga nini, ghafla bin vu, ule boys alitokea na makarao wangapi? Wawili makarao. Wakati alifika wakaona Wilson, the guy alipoint tu Wilson na akaambia makarao ndio yule. So Wilson alienda akachukulia, akaambiwa hebu keti hapa. Now wewe tumekukujia, wewe ndio unaitwa Wilson eh, wewe ndio shamba boy huku, yes. Na wewe ndio tumekujia, si mtu mwingine. Akauliza mimi nimefanya nini mimi? Ndio akakumbuka, oh, huyu jamaa alimwambia you will regret. But sasa hata kama alithreateniwa, hajui makarau wamekuja kufanya nini kwa hii story yote ya regretting na kujua. So akatulia tu aambiwe makosa yake. So akaambiwa wako wapi wale vijana huo unadhulumu? Akauliza kudhulumu? Akaambiwa kuna vijana wako huku macousins wa huyu na umekuwa ukiwadhulumu vibaya. Akawambia that's a lie, hiyo ni uongo, mimi sijaifanya. Ah, umekuwa ukiwadhulumu. Si mnaelewa kudhulumu ni kufanya nini? Mambo ya forex sasa, amekuwa akiwafanyia mambo kama hiyo, toa short funze, hmm? So akamwambia mimi sijaifanya kitu kaa hiyo, that's a lie. Karao akasema kwa wapi hao maboys watafutwe waitwe, wakaitwa. Wakuja wakaulizwa, huyu Wilson kuna kitu amewahi wafanyia mbaya? Wakasema zi. Amewahi jaribu kuteremsha nini, kuwateremsha nini? Wakasema zi. Ai, huku zumbigi zako na hao watoro wanaharibu script. Akaanza kuwapiga, anawaambia semeni ukweli, wacheni kudanganya watu, hii wanapigwa. Hai, Wilson anashangaa mbona wanapigwa ati ndio waseme ukweli ama ati ndio waseme kitu hakuna. Watu walikuwa wanapigwa vita, semeni semeni ukweli. Wanasema hajawahi fanya, hiyo ndio ukweli, hajawahi. Wanapigwa wanapigwa. Ah, wazazi hadi wakafika, kunaendaje? Huyu boys amekuwa akidhulumu hao, hao waliniambia, but sahii wanaogopa kusema. Wanasema vita vita vita. Wilson akaona ai, hawa maboys tunashindana nao kuna amani. Mmoja sasa ni wa 13 years, 14, 15, wamefuatana tu hivyo. Hawa boys tunashindana nao huku vizuri sana. Inafikaje point wanakuja kuchapwa ndio waniekelee kitu sijafanya. But si ni maboys wangu, hakuna haja waendelee kusukumiwa vita. E, ni aje? Semeni tu basi ndio story ishe. Semeni tu ndio story ishe. Wanapigwa, wanasema uongo, hajawahi tufanyia, wakapigwa. Wilson akamwambia ni aje, acheni kuwapiga, nifanyieni basi kenye mnataka. So umekuwa ukiwafanyia, ah, sasa si mnawapiga, nifanyieni kenye mnataka. Hapo ndio Wilson akashikwa na akapelekwa jela. Now, time ya kuenda kotini, kumbuka Wilson kwa ile tao sita yake, tao tano amekuwa akitumia mathe. Hata tuseme kwa hii tao moja kama amekuwa akisave, haiwezi kuwa imezidi 500 pesa yenye amekuwa akisave. So akaona yeye kutafuta wakili kwa history yote itakuwa noma, yeye ndio atakuwa wakili kivyake. Sasa hao wengine wakatafuta wakili, kafika kotini pale kwa chambers, ni mavizungu zinarushwa nini nini, ikafika sasa time Wilson akaulizwa unakubali hii makosa? Wilson akasema ni aje, mimi hakuna kitu kaya nimewahi fanya, sijawahi fanya, au maboys sijawahi fanyia anything. Watoi nao wakifika hadi pale sasa wametishiwa zaidi, wameambiwa lazima tu mkifika kwa hapo mseme ama kiumane. Sasa huu shamba boy hawezi kuwa anawadhulumu na mnanyamazia, but kumbuka watu hii ni vile wamekuwa tu forced. So hadi ikafika pale kotini, mzigo yote ikaekelewa Wilson, akaambiwa amekuwa akiwadhulumu, alafu ikasemekana pia kuna makuzo wengine wenye wamewahi kuja huko wawili, he had attempted. So hapa ako na kesi mara mbili. Ya kwanza amekelewa alidhulumu hao maboys watatu, alafu kuna wengine wawili he had attempted kuwadhulumu. So kesi mara mbili. So jaji wakati amesikiza hii story yote ni nini, akasigonga Wilson, according to the evidence ama to the things that have been brought in this court, you are sentenced. Hata kupigwa life, unajua afadhali ule mtu anapigwa life. Pale mwanzo nilisema alipigwa life in prison. No, hakupigwa life. Alisukumiwa 8 years in prison. 80 good years. Akaambiwa sasa we 80 unaenda. Hii 80 ilipigwaje now? Wale watoi wawili wenye wamekuwa wale watoi watatu wenye ilisemekana alikuwa amekuwa akiwadhulumu, alipigwa each kwa hao watoi wote watatu 20 years. Huyu wa 13 20, 14 20, 15 20. Hiyo ni ngapi? 60 years. Alafu kwa wale wenye wawili ilisemekana he had attempted, each mtoi alimfunga 10 years. Kasemekana huyu wa kwanza 10, huyu mwingine 10. Total 80 good years. Akaambiwa, we have sentenced you to 80 years in prison. 80 years ukipiga sahi hesabu tuko 2026. Ongeza 80. Hata kama sijui hesabu sana, hiyo 26 tutakuwa tushagonga, tutakuwa tushatoka mambo ya 20. If I'm not wrong, tutakuwa tumeingia mambo 21. 21? 2106. 2106. Unaona vile tulikuwa tunapiganga, unapigwanga stories za 1990. Ati kuna siku kuna kitu ilifanyikanga 1906, 19 sijui what hadi tukaingia 2020. So hiyo period yote Wilson will serve in prison, King'ong'o prison, 8 good years. According to him, anasema hakufanya anything kwa hao maboys. Hata hiyo attempted, hata kufikiria, hakuwahi fikiria. So now Wilson, unless mercy tu itokee from some ile presidential mercy ama inaitangwa aje hiyo, unless itokee ndio anaweza toka prison, but bila hiyo hawezi toka prison. Hata akiweza jaribu kurudisha kesi kotini, lawyer, pesa hakuna. Na hivyo ndio Wilson alisukumiwa 80 good years in prison, atatoka 2106. Afadhali mtu anajuanga mimi hapa nitadedi hapa, but yeye unajua ataishi kuhesabu, nimefikisha 30 years now, nimebakisha 50 and so and go on and so on. So Wilson serving in King'ong'o prison 80 good years, but yeye anasema hakufanya hiyo story. That was according to him, but hatujai pia pata kusikia story tena kutoka the other side after kesi ilishanga. It was just an interview alifanyiwangwa na akasema yeye ako pale tu kwa crime hakufanya, but maybe maisha yake ilikuwa imeandikwa hivyo ndio itaenda, na akakubali tu. Hakuwa na mtoi, hakuwa na wife. Madhake pia ali give up after alisikia mtoi ameenda hiyo miaka yote, akajua huyu sitamuona tena, na hivyo ndio kukaenda. That is the story of Wilson. Baya. So wale wase wako huko nje, mavijana, kesi ya defilement, it's another case. Mnafaa muombe tu Mungu isiwahi waangukia. Mtu tu asiwahi hata fikiria kukuwekelea, asiwahi fikiria. Defilement imefunga wanaume wengi sana, na wengine wamefanya, wengine wameekelewa, but tutafanya nini? Just take care. Ukiwa hapo nje, take care. Usijaribu kumess na wase wa shule sana. Kwanza ikiwa girl child, achana kabisa, achana na hiyo story. So stay tuned to another episode of True Crime Story, Stories of Life in this channel ya MC Ustadhi. Kama hujafinya alama ya subscription, sasa nimesema perfect, finya hiyo alama subscribe, uko unapata notification ya each and every episode tutakuwa tuna upload. Wale wanapenda crime stories, kujeni pia. Actually, we'll get each, kila mtu tutampatia jina. Tukifika ni time ya crime stories, kila mtu anakuwa special agent. Tunaangalia hii kesi, tunaona imekuwaje, iliendaje, ilifuatiliwaje, iliishaje, point by point. Kama we ni Agnes, tunakuita special agent Agnes. Ukisikiza story unajua we ni special agent Lilian, special agent Kiprop, Jonte, hizo zote, au sio? See you on the next episode. My good name is MC Ustadhi.